Patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye ametutumia ujumbe akisema kwamba alikosana na mke wake. Anaitwa Eric Mutiga. Kwa hivyo bwana Eric, ningeomba uweze kushika simu yetu tuweze kusikia hii kesi yako kisha tuone vile tunashughulikia. Kwa hivyo bwana Eric, nakupigia kutoka Radio Jambo na tuweze kusaidia kesi yako pale. Eric anasema walikosana na mke wake juu ya matumizi ya pesa. Eric, habari gani?
Mzuri sana bwana Gidi.
Utaweza kuongea kwa sauti?
Hiyo sauti iko sawa ama niongeze ka volume kidogo?
Haya, nakupata sasa. Sasa Eric, unasema eti mlikosana juu ya matumizi ya pesa pale nyumbani.
Tulikosana. Halo?
Endelea, tunakupata.
Tulikosana lakini si kwa matumizi ya ile pesa yangu, ni pesa yake tu ilifanya tukosane.
Pesa yake kwani ulimuomba pesa ama ilikuwaje?
Bana, mimi nilikuwanga nafanya kazi huko Nairobi, huko Baba Ndogo. Sasa namwambia nitakuja, ndio nimeona kama nitapewa ruhusa, naenda ananunua kuku, anachinja, ananunua unga, anapiga, anangoja, mimi pale naenda nakosa nafasi.
Unakosa nafasi.
Sasa ile nilihesabiwa hiyo mbinu yote imetumika kupigiwa, ndio nilipigiwa kama mwezi mmoja kama sipatikani.
Yaani bibi amepika chakula, pilao, chapati na vyakula kama pochopocho, lakini wewe utokei.
Mpaka kuku. Mimi na pale naenda pale kutafuta ruhusa, saa ingine Friday nikuje Sunday, naenda naambiwa mpaka Sunday inabidi niingie kazi.
Unapata kwamba upati nafasi ya kwenda.
Sipati nafasi sana, mdanganya na mdanganya mpaka akaona mimi kama ni mgongo, lakini ni shughuli, ilikuwa tu shughuli ya kazi.
Kwa hivyo akakuwekea bill ya hiyo chakula yote.
Ai, iliwekekwa mbiru. Ai, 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 ai.
Alafu ikakuwaje?
Sasa kwa sasa nimekubali ile mbiru nitahesabiwa, nitalipia, bora turundiane.
Ilikuwa pesa ngapi?
Nilihesabiwa kama ngiri 6.
Ngiri 6. Kwa hivyo ulishalipa.
Bado sijalipa sana, nitalipa aje na hiyo siku nilipikiwa ya mwisho kukosa nikawekwa blacklist.
Okay, kwa hivyo baada ya pale akakuweka blacklist.
Niweka blacklist.
Na sasa hivi mmetengana ama bado mko katika mahusiano?
Hii naona mimi ameniweka blacklist, lakini ukiingia pale kwa mtandao nikiposti foto yangu ana comment pale, yeye ana comment yangu, lakini mawasiliano ya simu hakuna, na hiyo mtandao hata ukiandika message hakuna kureply.
Oh, kwa hivyo wana comment kwa Facebook yako.
Na mimi pia na comment yake, lakini nikienda inbox ya kwake ama reply ya rundishi.
Oh, ukimtumia message kwa inbox arudishe.
Lakini nikiweka picha na comment hapo. Pia mimi na comment yake. Sasa nataka tu tupatanishe ndio turudiane.
Mwataka tumrudiane. Okay, kwa hivyo si ati mmekosana kwa mambo mengine, ni hiyo tu kwamba hujapata nafasi ya kwenda kumuona. Lakini anakutambua, bado anakutambua kama mme wake.
Watu wananitambua.
Na bado anaishi kwa nyumba ambao labda nyumba yako.
Unajua bwana Gidi, mimi sikuwa nimejenga, nilikuwa nimekopoa nyumba Nairobi,
Okay. Na mke wako anaishi wapi? Hiyo ndo nataka kujua.
anaishi kwao.
Oh, anaishi kwao. Sasa hii unatambua ni kama ndoa ama vipi? Kama anaishi kwao unaona aishi Nairobi itakuwaje?
Unajua tulikuwa tumepanga hivi nijenge, alafu saa kama ni Desemba tuende huko kwetu Bundasi.
Kwa hivyo bado hujajenga.
Bado tulijenga, lakini nimemwaga matiri tu, tumebakisha fundi.
Unajua nimekuuliza kama bado anakutambua kama bwanake na ukaniambia yuko kwao. Sasa nataka kujua msimamo wenu ni gani?
Ndo ananitambua.
Kwa hivyo mke wako anajua wewe ni bwanake lakini ako kwao.
Anajua hivyo.
Okay, mna watoto?
Tulikuwa hiyo shughuli kama tulikuwa tu hiyo shughuli ya kutafuta.
Okay, so niambie tu hatuna watoto ndugu yangu. Kwani kuna ubaya kutokuwa na watoto? Mimi sijakulaumu.
Hakuna, iko hivyo.
Wewe sasa umeanza kujitetea tu, nilikuwa kwa shughuli nini. Sijakulaumu ndugu yangu. Wewe niambie tu hatuna watoto eh?
Eh.
Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa kama miaka 2.
2 years eh?
Eh.
Haya, shikilia hapo kidogo nitafute mke wako tusikie yosemaje na tuone kama mtapatana eh?
Sawa.
Haya. Jamaa alipewa bili ya chakula yote amepika.
6K.
Haya, kwa sasa tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia Irene.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo naomba Irene aweze kushika simu yetu ili tuone kama wataweza kupatana na ndugu, kwa sababu anasema ameweka kwa blacklist, lakini kwa FB, kwa Facebook na ana comment. Sasa hapo pia inakanganya kidogo.
Hello.
Irene, habari ya asubuhi.
Yeah? Poa sana.
Najua unashangaa ni nani anakupigia, si ndio?
Eh.
Mimi naitwa Gidi, niko na Ghost Mlesi. Unajua Ghost ule wa kucheka cheka? Eh?
Eh.
Wa Radio Jambo.
Eh.
Sasa kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa anaitwa Eric, unamjua?
Eh. Eh, namfahamu.
Ametutumia SMS anatuambia sijui umemweka blacklist na angependa kuongea na wewe.
Mm.
Sasa anashangaa nini inaendelea, sijui kama umemdump
Mwambie anipigie simu yeye mwenyewe.
wako. Hata yuko hapa we Eric,
Yes, bwana Gidi.
ndio huyu Irene.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Irene amekata chap chap eh. Irene ndio huyo tumeongea naye, umesikia sauti yake?
Sauti yake ndio hiyo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amesema wewe mpigie simu.
Lakini mjaribu tena bwana Gidi.
Ati?
Mjaribu tu tena mara nyingine tusikie kama atashika simu.
Huyo vile amekata huyo ni kama hataki kuongea hewani, ni kama anataka wewe umpigie simu.
Sasa nitampigia na ameniweka hiyo blacklist, nikijaribu simu huwa ingii.
Oh, ukipiga ingii.
Ingii.
Umejaribu na line nyingine?
Nikipiga line nyingine inaingia, lakini line yangu ingii.
Si ujaribu na line nyingine kwa sababu si tayari amesema nipigie simu au mpigie simu. Jaribu na line nyingine umwambie tu Gidi na Ghost amesema niongee na wewe, alafu akikata utakuwa tayari ashasikia ni sauti yako. Ama unaonaje?
Ngomba tu mjaribu mara nyingine, akikosa sasa ndio nijue nitafanya nini bwana Gidi.
Wacha nijaribu mara nyingine, lakini mimi naweza tabiri kwamba huyo hataki kuongea hewani. Wacha nijaribu tu eh. Aya, shikilia hapo kidogo tu nijaribu. Lakini vile Irene amekata simu,
Please enter your complete PIN number.
wacha tujaribu tu mara nyingine tena. Na naomba Irene, labda umewasha redio, tafadhali ongea na sisi. Sisi hatuna ubaya wote. Kazi yetu ni kusikiza tu story na kutoa ushauri. Na kama jamaa alikosea pia tunamwambia.
Hello?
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 Naweza ongea na Irene?
Nataka kuongea na Irene, unataka kusema nini na Irene?
Oh, ni nani naongea naye mwenzangu?
Huyu ni bwana Irene.
Oh, wewe ni bwana Irene.
Yeah.
Ah, okay, pole sana kwa sababu kuna jamaa alikuwa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia kwamba eti Irene ni bwanake.
Yeah. Yeah. Huyu ni Gidi na Ghost.
Ni Gidi na Ghost hapa Radio Jambo. Unajua patanisho?
Ghost yuko wapi?
Ghost ndio huyo amecheka, ni yeye.
Hebu Ghost aseke. Oh, sasa
Sasa umeconfirm.
nimejua.
Sasa hebu tuambie ndugu,
Sasa hello, sasa mwambie Irene huyo ambia huyo jamaa Irene ashasonga mbele.
Oh, Irene ashapata mtu.
Ashasonga mbele, hata nina watoto naye.
Ai. Si umesema ametuambia amekosana naye juzi juzi hapa.
Ah. Juzi juzi gani?
We Eric.
Hello bwana Gidi.
Si umetuambia ulikosana na Irene juzi juzi, kumbe Irene alikuwa shaolewa.
Hakuna, unajua huyo anaongea.
Ah.
Huyo ni ndugu yake huyo.
Okay.
Ah, hello?
Sema
Mimi si Eric.
Hello.
Hello, Eric. Eric. Hello?
Hello.
Eric.
Sasa
Tafadhali mimi si ndugu wa Elini, sawa?
Eh?
Tafadhali, tafadhali, tafadhali mimi si ndugu wa Elini. Na Elini mwache tafadhali. Unaelewana?
Sasa mimi na wewe eh?
Tafadhali mwache Elini. Mimi si ndugu wa Elini. Tuelewane kitu moja. Tunaelewana? Tafadhali maisha.
Tunaelewana mimi na wewe sitakujua.
Elini mwache tafadhali. Unajua mimi naitwa nani? Wanijua kivipi?
Najua.
Wanijua kivipi wewe?
Nakujua sura, nakujua jina.
Wanijua kivipi? Mimi naitwa nani? Wajua vile mimi naitwa? Wajua vile mimi naitwa? Naitwa nani?
Au naitwa Itonga.
Oh, una wazimu wewe. Mimi naitwa Morris. Una wazimu wewe.
Hello.
Oh, una wazimu, mimi naitwa Morris, sawa?
Unaitwa Morris wapi? Na wewe nakujua. Kwanza juzi nilikuja nikakupea 500 hapo.
Unakanipea 500.
Sasa ndio unarudi kunigeuka hapo.
Wewe, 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 wewe. Unataka kuongea na elimu mwenyewe hapo?
Kwanza hiyo pesa yangu umekula utatapika wewe.
Mimi nitatapika.
Nitakumanga, unacheza na mtu wangu wewe, nitakumanga, nitakukula kafu wewe.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We, Eric.
Bwana Ngindi.
Ni nini hiyo unasema hewani? Usiseme kitu kama hiyo tafadhali, eh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Ngindi.
Usitishie mtu hewani tafadhali, eh? Okay, unataka kusema nini?
Wacha tu kwa hivyo. Njoo sasa huyo najua ni ndugu yake tunaongeanga na yeye hivyo, si ati ni mbaya.
Unajua hata sauti yake.
Najua mpaka sauti yake huyo namjua.
Kwa hivyo ni ndugu, unaamini kwamba ni ndugu yake.
Sasa juu ni kama anakataa na huyo sister yake, wacha ikuwe hivi. Sikuwa nataka sister yake aone kama nimemwacha kimadharau. Wacha tu nirudi tena ni round na yeye akae hivyo.
Okay, kwa sababu ikiwa ni kweli vile unaamini kwamba huyo ni ndugu yake, ikiwa ni kweli ni ndugu yake na ameshika simu na akakwambia vile amekwambia, basi ni ishara kwamba huyu mwanamke hakutaki tena.
Halo?
Ni ishara kwamba huyu mke wako ni kama ashaenda, hataki mambo yako tena.
Si unasikia mara ya kwanza nilikuambia ananifahamu, si ndio? Sasa unaona tena anarudi pale anapea ndugu yake simu. Sasa wacha tu ikuwe hivyo. Mimi nitajua vile nitafanya. Hii dunia ni kubwa na samaki ni wengi tu, ndio zinatakikana tu za kutega.
Ya, hiyo ni kweli kabisa. Samaki ni wengi.
Na ndio samaki ni mingi, ndio za kutega tu ndio zitatakikana.
Wow.
Sasa mwenye anasikiza jambo hapo.
Ndo.
Halo?
Hello, endelea.
Kama kuna ndemu anasikiza Radio Jambo na anataka kuwekwa maisha ya kistarehe, nitafute, nitamuweka poa, nitamuweka ile pisi ya kande ya Irene akimuona anatetemeka.
Lakini ndugu yangu Bwana Eric, kuna jambo ambalo umefanya hapo ambalo si vyema, kutishia huyo ndugu, eh? Na unajua chochote kikitokea kwa huyo ndugu tutaulizwa tupeane hii recording kwa sababu umemtishia hewani hapa na si vizuri, eh?
Si ndio hiyo.
Kwa hivyo I hope kwamba haukumaanisha kile ambacho umesema hapa hewani.
Unajua nilikuwa namaanisha kama ile kitu yangu amekula na ameenda na amekataa na huyo sister yake tu anirudishie. Sikuwa si ati ni kumjengine hakuna.
Okay, kwa hivyo huna nia ya kumwiza ama kumfanyia mabaya, eh?
Siko ubaya, unajua ni nini bwana Gindi?
Ulikuwa umekasirika.
Nimekasirika tu, ni ile hasira. Unajua ni kama anakataa na huyo sister yake.
Okay. Haya, na hii 500 ulikuwa umempatia kupatie dadake ama ulikuwa umempatia kama zawadi tu ile uzapatia ndugu ya mke wako?
Unajua ni ile tu ukitembea unaenda tu unapata mtu na unaona huyu mtu kama ni ndugu yake papo, na unajua mambo ya mtu anatoka mbali, unaona tu unamwachia siku moja, unamwachia kadhau,
Na kama ulimwachia kama 500, mbona sasa uilete tena hewani hapa tu? Pia nilikupatia kaso 5.
unamwachia nini? Hakuna hiyo maneno, wacha tu iishe hivyo, wacha tu ikae hivyo.
Wache ishe hivyo. Anyway, we bwana Eric, kama vile umeona ikiwa ni kweli huyo ni ndugu yake, basi ni ishara kwamba mke wako pia hataki kuongea na wewe sasa hivi, eh? Kwa hivyo itabidi labda utafute.
Sawa, lakini hata simtaki tena kama amefanya hivyo.
Oh, sasa ushaamua sasa umtaki tena.
Kama saa ona apatie ndugu yake simu tu ache ikuwe hivyo.
Ume give up. Umenawa mikono.
Nimenao mikono sasa ni kutafuta ndoa na kuanzia kuteka tena.
Haya. Ingia baharini utege ndugu yangu. Kweli ya kuonana na asante sana kwa patanisho eh?
Asante bwana Gidi.
Asante sana Eric, na uwe na siku njema.